Naitwa Mwalimu Alfred Kusaga Alexander, mratibu wa zoezi hili maalum lililopewa heshima ya jina la mama yetu kipenzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Teachers Mobile Clinic. Napozungumza na ninyi waandishi wa habari mara hii, ninazungumza nikiwa nafanya tathmini ya nusu ya safari, maana leo tumehudumia mkoa wa 13 kati ya mikoa 26 ya Tanzania bara. Kwa hiyo tunaweza kusema mwanzoni tulikuwa na matumaini, lakini leo tunazungumza vitu halisi ambavyo vimetokea. Kwa safari ya mikoa 13, ni jinsi gani tumeona walimu wameitikia kwa wingi, changamoto zao wameziwasilisha, ziko zilizopata ufumbuzi wa papo kwa papo, ziko ambazo kimsingi kwa mujibu wa kanuni za kiutumishi haziwezi kupatiwa ufumbuzi papo kwa papo, ni lazima zichukuliwe ziwasilishwe kwa mwajiri mkuu kwa ajili ya ufumbuzi. Lakini sisi kama chama cha walimu, jukumu letu kubwa tumelitenda. KAZI YA KUMHUDUMIA MWALIMU sio kazi ya siasa, ni kazi ya vitendo, na sisi tumeonyesha kwa kuweka katika vitendo. Yako mafanikio machache makubwa sana naweza kuyazungumza katika zoezi hili kama chama cha walimu na chama cha wafanyakazi. Mfano mmoja, kitendo cha serikali kuu, mwajiri mkuu kushuka chini, kuhama kutoka ofisini mpaka ngazi ya mkoa, mahali pengine tumekwenda mpaka ngazi za wilaya, wameona uhalisia wa changamoto walizonazo walimu. Ziko changamoto ambazo serikali isingeweza kufahamu kama wasingeshuka. Ni kweli kwamba kuna gepu kubwa kati ya mamlaka za ajira ngazi za halmashauri na serikali kuu. Kuna wakati serikali kwa kuwa ofisini iliamini kwamba kila kitu kiko vizuri, lakini yako mambo ya ajabu yameonekana. Walimu wakati mwingine wamehakikishiwa kwamba madai yao ya mishahara yako kwenye utaratibu, kumbe waajiri hata hawajafanya hivyo. Kuna mahali walimu wamenyimwa vyeo, bahati mbaya, pamoja na nia njema ya serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu kipenzi Dkt. Samia Suluhu Hassan, wako watumishi wachache katika mamlaka ambao kwa makusudi au kwa bahati mbaya, siwezi kuelezea vizuri, lakini wamesababisha changamoto hizi kwa walimu, kitendo ambacho kinaonyesha walimu wengi kujitokeza katika mazoezi haya kinaonyesha kwamba wako watu waliopewa dhamana na serikali hawakutimiza vizuri majukumu yao, na sisi jukumu letu sasa ni hilo, kuwabaini watendaji hawa na kuwafikisha kwenye mamlaka zao, kwa sababu walimu wanaumia, walimu wanateseka kwa changamoto ambazo kumbe mamlaka zao za ajira zingeweza kufanya vizuri kwa wakati sahihi na pasingekuwa na changamoto hizi. Sisi kama chama cha walimu tunajivunia kwa kweli programu hii. Leo kama chama cha walimu, ukituuliza CWT tunafanya nini, nikirejea katika maandiko matakatifu, katika Biblia kuna mahali mwanafunzi mmoja mpendwa wa Yesu Kristo, Yohana Mbatizaji, ambaye ni kiongozi mkubwa, lakini kuna wakati alipata changamoto hata akakosa matumaini na akawekwa gerezani. Akasikia habari za Yesu Kristo ambaye alikuwa akihubiri habari zake, akatuma ujumbe, muulizeni ndiye yeye? Majibu ya Yesu alisema, kawaambie vipofu wanaona, wagonjwa wanapona. Sisi leo ukituuliza CWT habari ya tunafanya nini, tunakuambia waulize walimu, vyeo wanapanda, arrears zinalipwa, changamoto zinatatuliwa. Hayo ndio majibu leo tunazungumza kwa vitendo, sio siasa. Asante sana.
Wajibu na haki.